Good morning, good morning, good morning watu wangu, ndio kutokea majobu masaa 26. Hata kichwa inaweza haribika eh? Masaa 26 nimeanzia kazi jana. Hii Europe si ya mchezo. Mkiona watu, mtu anakuja anaenda holiday kupumzika, ama anaenda mahali anajienjoy, ile kazi tunakuwaga naye hapa hivi, mtu anaweza haribika kichwa. Najua kuna watu wengi saa zingine wanatamani hata wangepata kazi kama hii ya kwetu wafanye kabisa, ni muhimu sana, ila wakati mwingine lazima tunafaa tunajishughulisha na kulala, kwa sababu masaa 26 ni masaa mengi sana. Tokea jana saa 1:30 nimekuwa job, na sasa hivi ndio naenda nyumbani. Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Sasa hivi ni saa 2 ya Kenya, saa 2 ya hapa. So Kenya ni saa 3 na dakika 10. Saa 3 na dakika 10. Ila tunashukuru Mungu ametuwezesha na kutupea amani na kutupea nguvu. Tunamshukuru yeye, ni mwaminifu na tena ataishi kuwa mwaminifu siku zote. Sijawatch video nyingi jana, kila kitu imenipita, kila kitu imenipita. So sijawatch video nyingi sana kwa sababu I was looking forward to watch nini, Baba Meno Oga, Baba Kafue. Baba Meno, Baba Oga. Oga anakuaga na nini na Kameme FM. Anajua upishi, yani kubishana vizuri vizuri sana. Lakini kama ametoa information vile juu niliona inaitagwa aje ile tu title tu peke yake. But unajua title saa zingine zinakuaga saa zingine lazima uwatch video ndio uelewe. So kama ametoa hizo video, yani hizo information about vile wanaweza wakapata wenye ambao wamekidnapiwa, inaweza kuwa mzuri sana na inaweza kuwa muhimu pia kwa nini pia nini kwa Senior David na hata familia nyingine ya Jayad, ndio wakuwe hata na furaha kwa sababu mahali walioko wanateseka sana. And Baba Kafue pia ni mtu ambaye kweli tuliona pia aliingia pale hivyo bila yeye kwa kupenda, ila sasa mtu hawezi akajua, ile yeye mwenyewe anaamini kwamba alienda pale kwa sababu kulikuwa na shida huko nje, na kwa kweli kulikuwa na shida. Ni mtu anapenda wasichana, ni mtu anapenda, yani anapenda tena tusichana tudogo tudogo. Ni mtu anapenda tusichana tudogo tudogo, and it is very shameful. Unajua kuna wakati mwingine huwa ninaangalia mambo mengi na ninasema kwa kweli saa zingine si kupenda kwa mtu. Naweza waambia kitu, ukiona mtu ambaye anapenda hiyo nini, yani kila wakati anataka tu, yani anataka tu kutiana tu, kutiana tu, kutiana tu. Hiyo either deliverance in Africa, huwa mtu anasema huyu mtu afanyiwe deliverance, ndio hiyo nini mambo ya kusikia honi, inaitwa honi, kusikia honi itoke. Hapa hivi Europe mi najua kuna wenye wanakuaga hivyo, wenye wanakuaga hivyo hivyo sana. Sasa kuna dawa huwa wanapewa, mtu anawacha kusikia ile mambo ya kutamani wanawake ama kutamani wanaume. So unaweza pewa hiyo dawa na unatulia. You know what I mean? Na unatulia. So Baba Kafue mnamuona kwa age yake ako na 74 years. Is it 74 he said? Na yeye mwenyewe ukisikia kwa simu yake ni mambo ya mapenzi, ni mambo ya mujurus. Every time ni mujurus everywhere. Yani ni mambo ya kukua na tusichana tudogo, tusichana ambacho ni twa shule, vitu kama hizo. Na yule msichana pia alinishangaza sana kama kwa kweli alijipata kwa gunia na alikuwa anajuana na huyu Baba Meno ama Oga. Wacheni tumuite Oga maanake unaona. Yani baka alienda pale amekuwa mweupe, amekula samaki baka amekuwa mweupe. Amekuwa yani sijui tunaweza sema aje. Amekuwa mweupe, amenona, yani ametulia pale hivyo. Akili yake imemwambia hapo ndio nyumbani. Akili yake imemwambia now this is the home. And the thing that also I just felt like The guy he need a totally, is it totally deliverance ama totally help? Kwa sababu unajua kwa kali ule mzee akinini akikidnapiwa pale hivyo alikuwa amepoteza vitu zake nyingi, na hata hizi vitu alipoteza kwa sababu ya Mujuru. Hiyo hiyo Mujuru ndio ilifanya tena akapoteza vitu zake zote, ndio ilifanya akapoteza samba, akapoteza mabibi wake wawili. Akapoteza hata ule nini sijui alikuwa anajiita Rose Muhando. So hizi ni mambo mengi sana tofauti tunaangalia hapa hivi, ila tumwangalie kwa sababu anaweza kuwa ako na shida ya akili pia, lakini anakaa ako mzima. Anakaa ako mzima, yani si mtu ambaye anakaa kama amechanganyikiwa, kama ako na shida ya akili, maybe ako na depression. Na si rahisi sana kudiagnose mtu akiwa na depression, kwa sababu yule mtu anaongea tu vizuri, anaongea tu akiwa ako na akili yake timamu. So tushukuru Mungu kwa yote na tuendelee kusema God is good all the time, because these people might have been there and now they are back to come and help us even to get more information. So we keep on thanking God for that. Elvis alikuja na unaona mahali ametufikisha, ameenda mpaka ametuonyesha yani ile hemaya za kwao, na sasa hivi unaona sasa vile tena wamerudi, yani wamerudi wakiwa na nini, wakiwa na tu information kidogo, si ndio? We thank God for that. God bless you and God do you well, all of you. Mkuwe na Jumapili njema. Wacheni nami niende nikalale.